Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Young Africans, nikiwa namaanisha Stephane AZIZ Ki, ama unaweza kumuita Master Key ama mwamba kutoka Ouagadougou. Na taarifa hizo zimesambaa jana bana, ni kuhusiana na post ambaye mchezaji huyo aliposti akiwa anaonesha kuwashukuru mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia akimshukuru rais wa klabu, lakini pia akiwashukuru benchi la ufundi, lakini pia akizipeleka shukrani zake kwa Mwenyezi Mungu kuhusiana na msimu bora ambao amekuwa nao. Nikukumbushe tu Stephane AZIZ Ki ndio top scorer ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia anawania tuzo ya MVP wa NBC Premier League, lakini ameisaidia klabu yake kuweza kutwaa ndoo ya ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia kombe la shirikisho ama FA pia ameisaidia klabu hiyo kuweza kutwaa. Sasa posti hiyo ambayo aliposti kijana huyo kutoka Burkinabe imezua maswali mengi, wengi wakiwa wanahusisha kwamba inawezekana ndo nyota huyo ameamua kuwaaga mashabiki wa Young Africans baada ya yeye pamoja na uongozi wa Young Africans kushindwa kukubaliana na matakwa ambayo mchezaji huyo alikuwa akiyataka kwenye mkataba wake mpya. Stephane AZIZ Ki aliwaomba Young Africans kwamba anahitaji mshahara wa milioni 54 kwa mwezi, lakini pia aliomba basi aweze kuingiziwa kiasi cha fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 1.3 ili aweze kusaini kandarasi mpya. Na kupenyezea hii kwamba Stephane AZIZ Ki ameshaondoka nchini Tanzania na yupo nchini kwao Burkina Faso kwa ajili ya kuitumikia timu ya taifa, lakini pia kwa ajili ya kuanza likizo yake ambayo imeanza baada ya msimu kuweza kutamatika. Lakini alivyoondoka amemwachia kijiti wakala wake ambaye anafahamika kwa jina la Zambro Traore kwamba yeye ndo amemkabidhi kuamua ni kwa namna gani anaweza akalimaliza hili swala, ni aidha ambakishe nchini Tanzania ama amtafutie malisho mapya, ambapo kuna vilabu vingi ambavyo vimekuwa vikihusishwa kuhitaji huduma ya mchezaji huyo, vilabu kama vya Kaizer Chiefs vya pale nchini South Africa, lakini pia Mamelodi Sundowns kutoka huko huko South Africa. Je, unahisi Zambro Traore na Young Africans watakubaliana ama watafikia makubaliano ya kumbakisha mchezaji huyo ama ataondoka kwenda vilabu vingine ambavyo vimekuwa vikionyesha nia ya kutaka kumsajili? Yes, sikia sasa nikupe mchongo ambao unaweza kukupa wewe kibunda pamoja na gari aina ya Toyota ST. Unakipataje? Ujanja ni kutembelea website ya pmbet.co.tz, ambapo kama utaweka bashiri ya mkeka wako utafanikiwa kushinda pesa taslimu ambazo ni sawa na mkeka ambao uliobeti, lakini pia ukishinda pesa basi unaingia kwenye draw ambayo unashindania Toyota IST ambayo huwa inatoka kila baada ya wiki 5. Website ni moja tu, pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama asap_Raymo, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usahau kusubscribe, kulike na comment.